Ila kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa tena wasaa wa kuwa na darsa yetu ya kila wiki, na darsa hii lengo lake kubwa sana ni kujenga imani zetu, kufahamu ibada zetu ili tuzifanye vyema, na kulinda nyoyo zetu iwe ni nyoyo ambazo ziko salama, na kutupa mwelekeo ambao utatupa hasana katika hii dunia na hasana kesho akhira. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupatia taufik insha Allah, tutazungumzia jinsi ya kutakasa nafsi zetu. Yani leo tutazungumzia tazkia nafsi, yani ni vipi mwanadamu anaweza kujitakasa ili kusudi awe katika hali ya kukamilika. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu kwa vipengele tofauti tofauti. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na akili ili awe na uwezo wa kufikiria na kuamua. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na kiwiliwili ili aweze kujibeba na kutimiza ubudia na ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na nafsi, roho, ili aweze kuitumia kuwa na uhusiano wa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika pembe tatu za maumbile ya mwanadamu, pembe muhimu zaidi ambayo huwa inampa uwezo mwanadamu kujiweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pembe ya nafsi. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiapa kwa kitu, huwa kile kitu ni muhimu sana na huwa kina uzito, na huwa anataka mwanadamu atumie kitu kama hicho ili awe na mazingatio katika yale anayoyafanya. Kwa hivyo mukaddima wetu, introduction yetu ya mazungumzo leo, nitawasomea inshallah Suratu Shams, kwa sababu hii sura ndiyo yenye lile ambalo tunataka kulizungumza siku ya leo. Katika Qurani nzima Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa wadhuha wal-laili na mambo mengine yote yale ameapa nayo, lakini katika hii sura ameapa karibu na vitu 15. Na sababu ya kuapa katika hii sura kwa kutumia vitu tofauti tofauti, mwisho wake ilikuwa ataka kueleza yani vipi mwanadamu anaweza kutumia hii mifano na hivi vitu vinavyomzunguka ili kusudi kujikaribisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wash-shamsi wa duhaha, naapa kwa jua na mwangaza na kuchomoza kwake na kwa joto lake. Mwenyezi Mungu anasema wash-shamsi wa duhaha, naapa kwa jua na mwangaza wake na kuchomoza kwake na kwa joto lake. Walqamari idha talaha, na kwa mwezi unapolifuata na likawa nyuma yake kwa kutoa mwangaza baada ya kucha au kutwa jua kama hilo. Wanahari idha jallaha, na kwa mchana unapolidhihirisha jua hilo likaonekana wazi wala halikufichika. Walleili idha yakhshaha, na kwa usiku unapolifunika jua hilo ukawa mwangaza wake hauonekani. Wasamai wama banaha, na kwa mbingu na kwa mwezi mtukufu aliyeinyanyua na akaijenga kwa hikma yake bila ya kutumia kizuizi cha aina yoyote. Wal ardhi wama tahaha, na kwa ardhi Tengeneza kwa ajili ya utulivu na kaifanya kama tandiko ifaidi mwanadamu. Wa nafsi wama sawaha, na kwa nafsi na aliyeiumba na kaiweka sawa kwa kuipa nguvu. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, akaifunza jema na baya na akaipa uwezo wa kutenda itakayo katika hayo. Wanafsi wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, hakika amefuzu mwenye kuisafisha nafsi yake kwa utiifu na vitendo vya kheri. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha kad aflaha man zakkaha, na hakika amefuzu mwenye kuisafisha nafsi yake kwa utiifu na vitendo vya kheri. Wakad haba man dassaha, na hakika amehasirika mwenye kuzificha fadhila zake na akayaua matayarisho aliyoumbwa nayo ya kutenda kheri. Kadhabat Thamud bitaqwaha, kina Thamudi walipomkanusha nabii wao Nabii Saleh kwa upotovu wao na jeuri zao, alipogutuka muovu wao mkubwa kabisa katika kumchinja ngamia walioamrishwa wasimchinje. Idhimbatha ashkaha, aliposimama mwovu wao mkubwa. Fakala lahum rasulullahi naqatallahi wasuqiyaha, hapo mtume wa Mwenyezi Mungu alipowaambia huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu, mwacheni anywe maji kama fungu lake. Fakadhabuhu faakharuha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha, lakini walimkadhibisha na wakamchinja ngamia. Kwa hivyo Mola wao mlezi aliwaangamiza kwa sababu ya dhambi zao na akawafuta kabisa wale yeye haogopi matokeo yake. Maana ya kuitumia hii sura kama mukaddima ni ile aya ambayo inasema kad aflaha man zakaha, yani wamefaulu. Watu gani wamefaulu? Wale watu wanaojitahidi ili kusafisha nyoyo zao. Mfano wa mwanadamu na nafsi yake na moyo wake na ushirikiano wake na Mola wake ni mfano wa mti. Mti ukiwa kwenye ardhi yenye rutuba, mti ukitiliwa maji kila wakati, mti ukiongezewa na mbolea, huwa unanawiri, unapiga maua na unatoa matunda. Lakini siku ukiung'oa ule mti katika ardhi, basi ni masaa machache baada ya hilo ule mti utakuwa umekufa. Na mwanadamu akijiepusha, akiukata uhusiano wake na Mola wake, basi mwanadamu kama huyo hata kama yuko hai huwa amekufa, kwa sababu kile kinachotufanya tuwe hai na kuwa hai si kwamba wavuta pumzi na wafanya shughuli zako. Kuwa hai ni kwamba wewe unatimiza yale malengo yako ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo amekuumba nayo. Wama khalaqtumul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba wewe unaishi kulingana na ile fitra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu kakuweka katika mipangilio fulani, na nataka wewe mwanadamu uishi katika mipangilio kama hiyo, lakini wewe ukaamua kwamba hutafuata ile mipangilio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa siku pindi ukiamua kwamba hautaishi kwa kutumia mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi siku hiyo ndio wewe huwa ushakufa, ijapokuwa uko hai. Na huwa umekufa wapi? Huwa umekufa katika nafsi yako.
Kwa sababu katika hii sura Mwenyezi Mungu anasema kwamba nafsi tuliyoiumba ili iwe na nguvu ya kutekeleza yale majukumu yaliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile nafsi ukiiteleza, ukiiachilia, ikawa haifuati ratba, taratibu, mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ile nafsi huwa imekufa. Ndio maana kati yetu kuna watu ambao ndani wako empty kabisa, ijapokuwa wana nguvu za mwili, wana uwezo wa kufikiria, lakini nguvu zao za mwili wanatumia kufanya haramu na fikra zao wanatumia kufanya maamuzi ya haramu, kwa sababu kinacholinda akili ya mwanadamu na mwili wa mwanadamu ni nafsi, ni ruh, kwamba inaipa nguvu kiwiliwili cha mwanadamu na akili ya mwanadamu kuwa na uongofu na kufanya maamuzi yaliyotimia. Kwa hivyo tukizungumzia tazkia, inamaanisha kwamba ni ile hali ya mwanadamu kuhakikisha kwamba amejitukuza mpaka akafika ile hali ya kwamba laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kwamba wewe sasa hata umetoka katika ile hali ya ubinadamu unyama ukaingia katika ile hali ya ubinadamu wa malaika, yani ya kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tazkia pia ni kama vile zaka, kwamba hii ni ile hali ya kwamba wewe unajikuza. Wanasema nafsi ni kama mtoto, anataka kulelewa, anataka kukuzwa. Mtoto mara nyingine unamwekea masharti, usifanye hivi, fanya hivi. Na nafsi nataka kuwekewa masharti, kwa sababu ikiachwa peke yake inaweza kukupoteza. Mtoto mara nyingine unafanya kusudi, unamnyima vitu kusudi, si kwa sababu huna, unataka kumfundisha subra. Anataka kitu, anakuomba kitu, lakini unamnyima, si kwa sababu hauna uwezo wa kumpa kile kitu, lakini unataka kumfundisha kwamba sio kila wakati unapata unachotaka. Kuna wakati mwingine hata ukitaka huwezi kupata. Mtoto mara nyingine unamwacha apate maumivu ili apate kujua uchungu wa kufanya makosa ni kitu gani, ili mara nyingine asirudie jambo kama hilo. Na nafsi mara nyingine inataka ielewe vile tunavyomlea mtoto. Kwa hivyo tazkia ina maana mbili. Maana ya kwanza ni kujitoharisha, purification, kujisafisha. Kwa mfano, ukibeba gunia la makaa alafu ukalimwagia maji, ukamwagia maji, ukamwagia maji, kwanza itaanza kutoka ule weusi, utatoka, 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 utatoka. Itafika wakati yale makaa yatakuwa hayatoi tena weusi, inatoa maji ya kawaida meupe. Mto ukipita mahali utaanza kwanza kuwa na matope, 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 matope. Baadaye yale mawe katika ile njia ya mto ikiwa imeshasafika, yale maji yanakuwa safi, hata unaweza kunywa. Na mwanadamu hata kama moyo wake umejaa machafu, hata kama moyo wake umeshakuwa mweusi kwa kiwango gani, akifanya mema, akizidisha ibada, akifanya mambo mazuri, basi ule moyo unasafika, unasafika, na baadaye unakuwa kalbu salim. Kwa hivyo hali ya kujitakasa, ili wewe kama mwanadamu uwe na usafi wa ndani zaidi kuliko usafi wa nje. Sijui kama umeshapata na experience kama hii. Unamkuta mtu amevaa nguo safi, nguo nzuri, lakini anakwambia mimi sijapendeza bado, hizi nguo zangu hazijakaa bado, nanuka nanuka vibaya mimi, wacha nikabadilishe. Na pengine abadilishe karibu mara tatu kabla hajatoka. So unajiuliza ni kitu gani kinachomfanya huyu mtu ajihisi Kwamba kila anachokivaa hakimpendezi, kila anachokivaa hakimkai, kila anachokivaa sio kizuri. Ni kwa sababu ijapokuwa nje yuko sawa, ndani yake hana usafi. Sasa kule kutokuwa na usafi wa ndani, hata ukiufanya usafi wa nje unajihisi bado wewe mchafu, kwa sababu ni ndani yetu ndiyo inayotakasa nje yetu, si nje yetu inayotakasa ndani yetu. Wanasema it is the software that drives the hardware. Hizi banka bila ya spaki huwa ni vipande tu vya chuma, vinakuwa banka ikiwa kuna spaki inazungusha hizi banka, lakini ukizima spaki hizi banka si banka, hazitatoa upepo. Na mwanadamu akifa akili, akifa na moyo, hata mwili wake uwe na nguvu ya aina gani, yeye huwa tayari amekufa. Kwa hivyo kule kujitakasa kwa moyo ukatakasa na akili ndiko kutakasa kiwiliwili chako, ambacho Sheikh Amo amewazungumzia kirefu mambo ya tohara na mambo ya swala. Taskia pia ni kwamba unajikuza kutoka katika hali ya udhaifu kwenda katika hali yenye nguvu. Yaani ni kujitoa katika ile hali ya wewe kwamba ni mtu duni, lakini kwa sababu ya ibada zako Mwenyezi Mungu akakupa iza ukawa ni mtu mwenye thamani. Inna akramakum indallahi atqakum, hakika mbora wetu mambora wenu, anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, mbele yangu katika macho yangu ni yule anayeniogopa zaidi. Kwa hivyo kule kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kunatokamana ya kwamba wewe umetakasa nafsi yako, umetakasa roho yako, na sasa mazingira yako yote yanakuwa masafi kwa sababu roho yako ni safi. Kwa hivyo kutakasika kwa mwanadamu kunaanza na kutakasika kwa fikra zake. Ikiwa mimi na wewe fikra zetu, mawazo yetu ni kumfikiria Allah kwamba yeye peke yake ndiye anayefaa kuabudiwa kwa haki, hakuna mwingine. Kumfikiria Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye peke yake ndiye tunayemtegemea, hakuna mwingine. Kumfikiria Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye peke yake ndiye tunamuomba, hakuna mwingine. Kumfikiria Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye peke yake ndiye anayetulinda, hakuna mwingine. Kumfikiria Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yuko karibu na wewe kila wakati, japokuwa wewe humuoni. An ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Unamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ambaye unamuona, na ikiwa humuoni basi kuwa na fikra, kuwa na yakini, kuwa na imani kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Nitakurudia msemo, ni muhimu sana, umesema na Saidina Ali radhiallahu anhu, kuweni waangalifu na fikra zenu. Fikra ndio zinajenga ideolojia, na ideolojia ndio msingi wa imani, wa faith. Kwa hivyo ikiwa fikra zetu hazitakuwa ni fikra za kuamini kwamba hapa duniani sisi tuko kwa muda, na muda huu unahitaji sisi tuwe tutakubali kila mtihani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na baadaye tuwe tutapata license, tutapata ruhusa kutoka kwa Allah Azza wa Jalla kuingia katika pepo yake. Kuwa na imani kwamba wabil qadari khairihi wa sharrihi min Allah Ta'ala, kwamba mazuri na mabaya yanayotufika yote yametokamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na imani kwamba hamna kabisa, hakuna kabisa kitakachotugusa ikiwa Allah hataki kituguse, na hakuna hakika kabisa tutakachopata ikiwa Allah hataki tupate. Kwa hivyo ni hali ya kukinga, kwa sababu mwanadamu Anatokamana na mkusanyiko wa fikra anazozikubali katika akili yake kila siku. You are who you are as a result of who you think you are. Wewe upo vile ulivyo kwa sababu hivyo ndivyo unavyojifikiria wewe upo. Ikiwa huna radhi ya vile ulivyo hapo ulipo, una uwezo wa kujibadilisha, na uwezo unaanza na kubadilisha vile unavyojifikiria, na baadaye unakuwa mtu tofauti kabisa kuliko yule mtu aliyetangulia. Kwa fikra zetu tunajijenga, na kwa fikra zetu tunajivunja. Kwa fikra zetu tunajikuza, na kwa fikra zetu tunajiangusha. Mwanadamu anapelekwa na fikra anazokubali katika akili yake. Ikiwa fikra anazozikubali katika akili yake ni fikra za kujenga imani, anakuwa na imani. Na ikiwa fikra anazozikubali katika akili yake ni fikra za kuvunja imani yake, basi imani yake inapotea. Hakika tazkia inajengwa kwa admiration, yani kwa vile vitu ambavyo vinakuvutia. Na ukitaka kujua uzito wa imani yako, angalia ni vitu gani vinakuvutia zaidi katika maisha yako. Ni vitu vilivyofungamana na dini ama ni vitu vinavyokwenda kinyume na dini? Falsafa inasema you admire, you desire, you aspire, you acquire or you expire. Yani unakuwa na matamanio, unayafanyia bidii yale matamanio, unayapata na unafurahika. Sasa ikiwa yale matamanio ni matamanio mazuri, furaha yako inakuwa ya daima duniani na kesho akhira. Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ikiwa matamanio yako yanayokufurahisha ni mambo ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakuwa na radhi na wewe. Na Mwenyezi Mungu akiwa na radhi na wewe, maisha yako ya hapa duniani yanakuwa mepesi na kesho akhira yanakuwa mapesi zaidi. Kwa hivyo zile test zetu, yale matamanio yetu, kuna watu wengine wakisikiza Qur'an wanapata utulivu, na mara nyingi huwa hawataki ile Qur'ani isimamishwe, nyoyo zao zinatulizwa na Qur'an. Na kuna watu wengine nyoyo zao zinatulizwa na nyimbo. Kuna watu wengine wakiingia msikiti hawataki kutoka, wanapata utulivu ndani ya msikiti. Kuna watu wengine wanaswali dakika tatu wanakimbia, kwa sababu msikiti hauna uhusiano na wao, ile hisia zao hazijafungamana na usiku. Kuna watu wengine wanajua leo ni Jumapili, wanakuja kungoja darsa. Kuna wengine wanangoja mpaka karibu na mwisho ndio wanakuja. Wanaona kukaa msikitini kwa saa nzima, nitakaa msikitini wanawa msikitini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kuna mahali anapapenda sana na anapenda watu wanaopapenda hapo mahali, ni mahali panaitwa msikitini, kwamba unakuja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo shida zako zote unaziacha mlangoni, unaingia katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapata utulivu. Kwa hivyo admiration, zile test zetu, unafungua television unaona picture ambazo si nzuri, moja kwa moja unafunga kwa sababu zinakukera. Unapishana na mtu njiani amevaa vibaya, unakereka, unasikia ah, kwa nini amfanya hivi, na kadhalika na kadhalika. Hii ni admiration. Mwanadamu aliye na moyo uliotakasika na nafsi iliyotakasika, akiona mambo machafu anakereka, anasikia uchungu, Ni mtu ambaye moyo wake haujatakasika, hata watoto wake wakifanya ushenzi ndani ya nyumba anawaachilia tu, haimkeri. Hata binti yake akivaa nguo ambayo sio sawa sawa haimsumbui. Hata kijana yake akivuta bangi mbele yake haimsumbui. Hata binti yake akileta boyfriend nyumbani, hiyo ni sawa. Hata kijana wake akileta girlfriend, hiyo ni sawa, hamna shida. Hata mzee akivaa kinyasa ni sawa. So nakuta ile moyo unakwenda kulingana na zile nguvu ulizo nazo. Ikiwa nguvu ambazo inazo ile moyo ni nguvu za uchaji Mungu, inakuwa rahisi, wewe unakuwa unajilinda wewe mwenyewe. Tazkia ni ile hali ya kwamba wewe unazitumia nguvu zako. Mwenyezi Mungu amekupa afya, alhamdulillah. Kwa hivyo unaitumia ile afya kabla haijaondoka kufanya ibada ubudia za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu anayeswali rakaa mbili kabla alfajri, rakaa mbili kabla dhuhur, rakaa mbili baada dhuhur, rakaa mbili kabla al-asr, rakaa mbili baada al-maghrib, rakaa mbili kabla al-isha, rakaa mbili kabla baada al-isha, atamjengea nyumba peponi. Simple formula. Sasa ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatupatia ile formula kwamba ukitaka mimi Mwenyezi Mungu nikujengee nyumba peponi, fanya hivi nilivyosema. Unakuta mwanadamu, kwa sababu mioyo yetu bado haijakuwa na utulivu wa ubudia, wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata mambo mepesi mepesi nyepesi nyepesi inatushinda na kufanya, kwa sababu hakuna uzito wa kuswali rakaa mbili kabla swala al-fajr, hamna uzito ikiwa imani yako iko thabiti. Hakuna uzito wa kuswali rakaa mbili kabla dhuhur na baada dhuhur, kabla al-asr na baada al-maghrib, kabla al-isha wa baada al-isha, hamna uzito kama nafsi yako imetakasika. Lakini kama nafsi yako ni nafsi ambayo haijatakasika, inakuwa taklifu sana, inakuwa taklifu sana. Na ndiyo maana injini inayosukuma maisha ya mwanadamu sio akili. Injini inayosukuma maisha ya mwanadamu ni nafsi. Unaweza kuita roho, unaweza kuita moyo, biologically. At the end of the day, kama you are inside, yani undani wako una nguvu zaidi kuliko nje yako, kule kufanya ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa rahisi. Na hakika labda wengine wetu tushawahi kuwa na hisia kama hizi. Mwadhini umeadhiniwa wa alfajiri, lakini wasikia uzito wa ajabu kutoka kitandani, guu likuwa zito, mkono ushakuwa mzito, roho ikuwa mzito, wajivuta hauinuki, ukishtuka watu washaswali, ukishtuka jua lishatoka, wajiuliza ni kipi kilichonizuia nisiweze kutoka katika kitanda nikaswali swala asubuhi. Hamna kingine, nafsi yako nzito, ni nafsi ambayo imejaa machafu. Kwa hivyo kule kusafisha nafsi ni muhimu sana, kwa sababu kunakufanya uwe mwanadamu mwepesi na iwe rahisi sana kutekeleza wajibu wako wa ubudia na kufanya ibada yako kwa wepesi na kwa urahisi. Tazkia inamaanisha ile hali ya kwamba unafanya kila juhudi, kila bidii kupigana na ujinga. Kupigana na ujinga ni kufanya nini? Ni kwamba wewe unakubali ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, talaba al-ilmi faridha ala kulli muslim, kwamba kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu. Hajasema Muislamu wa miaka 6, hajasema Muislamu wa miaka 12, amesema kila Muislamu, yule mwenye miaka 2, yule miaka 70, yule miaka 90. Almuradi ikiwa wewe bado waishi, basi talabul ilmi alfaridha ala kulli muslim. Kwa hivyo ingekuwa hii Jumapili sisi hatungoji hata muadhini uadhiniwe, twakimbilia kuwa katika kiwanja kati ya viwanja vilivyoko peponi, na kiwanja kati ya viwanja vilivyoko peponi ambavyo viko hapa duniani ni mawanda ambao watu hukaa wakielimishana. Ndivyo Mtume alivyowaambia maswahaba kwamba mkipita mahali kwenye kiwanja cha peponi kaeni kwa muda, kaeni. Akauliza kiwanja hiko kiwanja gani? Akamwambia ni pale mahali watu hukaa ili kuelimishana. Kwa hivyo tazkia inakuja kwa kupitia elimu. Ndio maana wanasema katika saikolojia, know yourself to grow yourself. Know yourself to grow yourself. Jijue nafsi yako upate kuikuza nafsi yako. Ijue nafsi yako upate kuikuza nafsi yako. Tazkia ni ile hali ya kwamba wewe unafanya ibada, alhamdulillah, alhamdulillah, kwa uwezo wako, lakini moyo wako unakwambia bado bado. Yaani kila ukiswali waona hujaswali vizuri, unataka kuswali zaidi. Kila ukisoma Qur'ani waona juzu moja haitoshi, wacha niongezea mbili na ya tatu. Kila ukitoa sadaka waona bado, wacha nitoe zaidi na zaidi. Kila ukifanya zuri wataka kufanya zaidi. You are young. Yaani unakuwa zile hisia ndani ya moyo wako kwamba bado sijamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sijamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani unakuwa na pupa, unakuwa na hamu ghamu ya kutaka kufanya ibada ya ziada na ziada, unataka kujikaribisha zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio wewe ambaye unasema alhamdulillah, angalau mimi naswali swala tano. Kuna wengine wanaswali 25, kuna wengine wanaswali 75, kuna wengine wanaswali 5,000. Sasa ikiwa wewe unaswali tano peke yako, utajiweka vipi sawa na wale ambao wanaswali 75? Wewe unatoa shilingi 10, kuna wengine wanatoa 1,000, milioni 1, bilioni 1. Kwa hivyo ukiwa na ile msukumo ndani ya moyo wako kwamba mimi nataka kuswali, ukikaa juu ya mswala hutaki kuinuka, waona ziada na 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 ziada. Ukianza kufanya tasbih inaendelea, unasikia raha, unasikia hilwa ya imani. Ukimkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukifanya adhkar, unataka kuendelea kufanya adhkar kila wakati, ulimi wako haukauki mate, ulimi wako haukauki mate. Wewe ni la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, astaghfirullah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Yani mdomo wako hausimami, unasikia watamani kila wakati uwe unamdhukuru Allah. Fadhkuruni adhkurkum, mkinikumbuka mimi, mkinitaja mimi mwenye Mungu Mola wenu, na mimi nitawataja. Can you imagine that? Mwenyezi Mungu anataja na kutaja wewe kwa jina, kwa sababu wewe umemtaja na pengine umemswalia na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anawaambia malaika na wao, mswalieni huyu jamaa, yeye amemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi leo wewe ukitajwa na gavana tu utafurahika, utaambia kila mtu, mimi gavana aliniita kwa jina jana. Hata MCA huyu akikutaja tu kwa jina katika mkutano unaona raha, MCA ameniita kwa jina. Asemaje huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuita kwa jina, kwa sababu wewe umekuwa karibu na yeye sana, umekuwa karibu na yeye sana. Kwa hivyo tazkia ni ile hali ya kwamba unakuwa na matarajio, kujenga yakini kwamba mimi hapa nilipo, haya matendo yangu ambayo ninafanya kwa idhini yake Bwana Mungu, Mungu akinitoa sasa hivi mimi ni mtu wa janna. Kuwa na ile expectation katika moyo wako kwamba mimi ni mtu mzuri, mimi ni mtu mzuri, mimi niko karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nafanya mazuri, mimi napenda watu, mimi nasaidia watu, mimi naelimisha watu, mimi nakuwa watu, mimi natembelea wagonjwa, mimi.
Yani unajiangalia yale mazuri yako zaidi kuliko mabaya yako, na ukitamani kwamba haya mazuri yataongezeka. Hakika nafsi ina ushirikiano mkubwa sana na moyo, na kwa hivyo ukitaka kuikuza nafsi lazima ujenge moyo wako, na kujenga moyo wako kunataka mambo manne muhimu sana ya kimsingi. Ile mimu ya moyo inasema mwanadamu hajitengezi ndani mpaka atengeze mapenzi yake na Mola wake. Mwanadamu hajitengezi ndani mpaka atengeneze mapenzi yake na binadamu mwenzake. Mwanadamu hatengezi ndani mpaka atengeze mapenzi yake na vile vingine vilivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu hatengezi ndani yake mpaka atengeze mapenzi yake na maumbile yake na kuumbwa kwake, kwamba wewe una furaha vile Allah alivyokuumba na unamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amekuumba vile alivyokuumba. Kwa hivyo kila wakati unaona raha kwamba Mwenyezi Mungu amefanya kazi nzuri katika maumbile yako. Inna Allaha ahsana alhalikin. Sio kwamba wewe unajichukia na kule kujichukia kwako kuna kupeleka kufanya mambo ambayo sio mazuri. Moyo unatengenezeka ukiwa unaogopa adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila ukikaa chini unafikiria itakuwaje, hali itakuwa vipi, siku hiyo itakuwa vipi, joto hilo litakuwa vipi, moto huo utakuwa mkali vipi, yani nitaingia vipi katika moto ikiwa hapa kibiriti kidogo tu kikinichoma nasikia maumivu. Kibiriti kidogo tu kinichoma nasikia maumivu. Je, siku hiyo ambapo nitarushwa ndani ya huo moto? Sasa ukiwa mwanadamu ambaye una uoga, unaogopa adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa wewe ni mwanadamu ambaye unakaa chini unajiuliza subhanallah, yani utavalishwa sanda, yani utatiwa kaburini, yani utafunikwa na ubao, yani wataeka na udongo, wahakikishe hamna mahali pa kubreathe, hamna mahali ya kuvuta pumzi, alafu wateremshe na mchanga wote juu yao, alafu waende zao. Je, kule chini itakuwa vipi? Unaogopa, unaogopa itakuwaje siku ambayo nitatolewa katika hii nyumba yangu nimeijenga mwenyewe, nitakuwa mbali na watoto wangu niliyewalea wenyewe, nitatenganishwa na mume wangu niliyempenda maisha yangu yote, sitapelekwa ninapopelekwa kwa gari yangu niliyonunua kwa pesa zangu zote, nitaacha kila nilichokimiliki hapa duniani. Unaogopa. Sasa ule uoga ndio wanasema, kuna Ibn Khaldun anasema kuna mambo mawili mwanadamu akishikamana nayo ataweza kuicontrol nafsi yake isifanye mabaya. Jambo la kwanza, kuwa na matamanio ya kuingia peponi. Yaani kila wakati wewe ukikaa unaiangalia vile pepo itakavyokuwa. Subhanallah, wacha hapa Mtangani, wacha nyumba ambazo tunaishi, huko kutakuwa na makasri, huko kutakuwa na mito ya asali, kutakuwa na mito ya maziwa, huko kile unachokitamani kitakuja hata kabla hujauliza. Huko kutakuwa mgonjwa, hamna maradhi, huko hakuna uzee, utabaki mdogo kila siku. Unafikiria vile, subhanallah, I can't wait to be there. Lakini ukumbuke huwezi kwenda peponi mpaka ufe. Kwa hivyo kwanza lazima ukubali kwamba kuna siku utakufa. Sasa kuwa na fikra na matamanio kwamba unatamani kuingia peponi, alafu kuwa na hofu ya moto, kuwa na hofu ya adhabu ya kaburi, kuwa na hofu ya upweke wa kaburi, kuwa na hofu ya kuaibika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na hofu ya kupewa kitabu chako kwa mkono wa kushoto.
Kuwa na hofu, utamwangalia vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya kukutana naye. Kwa hivyo hii kulingana na Ibn Khaldun inamsaidia mwanadamu kujiweka katika mizani, kujiweka katika mizani. Ishi unavyoishi, 60, 70, 100, hata 200, lakini kuna kuja siku Allah anasema enough, imetosha, sasa twende. Sasa inategemea unakwenda ukiwa umejitayarisha kuenda au unakwenda ukijua kwamba mimi siko tayari kuenda. Hakika moyo unatengenezeka na ndio unasaidia nafsi kuwa nafsi nzuri ikiwa unakuwa na yakini. Kuwa na yakini ni kuwa na optimism, kwamba unahakikisha kwamba ibada zako unazitekeleza vile Mwenyezi Mungu anataka wewe utekeleze. Yaani unakuwa na bidii ya kuhakikisha kwamba swala yako umeiswali vile Mtume alivyoswali. Unakuwa na bidii kusoma Qur'ani kama vile ilivyoteremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwa na bidii mpaka unajenga ile yakini, yaani umefanya mazuri mpaka sasa moyo wako unatabasamu kwa yale mazuri yako uliyoyafanya, kwa sababu uyapata. Moyo huo umejengwa mara tatu. Kuna moyo ambao ni moyo uliokufa, sumun bukmun umyun fahum la yarji'un. Hata useme nini, moyo umekufa, umekufa. Ni kama mti uliokufa, umekauka, umekauka, hata ukatie fertilizer ya aina gani, hata ukatie, kumeshapigwa muhuri katika moyo wa huyo mtu kwamba yeye ni mtu wa motoni. Na hiyo ni hali mbaya ya mwanadamu, kwamba Allah atapiga muhuri kabla hujafa kwamba wewe ni mtu wa motoni. Kwa hivyo moyo wako unakosa hisia ya kutamani mambo mazuri, moyo wako unataka mambo mabaya. Nakuta kuna watu wakifa hawataki kusomewa Qur'an. Nyamaza, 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 mnaninyamaza, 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 kwa sababu katika maisha yao wao hawakusoma Qur'an. Kuna watu wanakataa kuingia msikitini kuswaliwa, mlango unakuwa mdogo, kila jeneza likiingizwa maiti inatoka inaanguka chini, jeneza likiingizwa maiti inaanguka chini, mpaka watu wanaamua tumswalie tu hapa hapa. Kuna watu wanakataliwa na makaburi mpaka watu wanaruka nje, yaani kunakuwa na joto la ajabu ndani ya ile kaburi, hata wale wanaozika wanashindwa kukaa. Jamani, haiwezekani, funikeni tu hivi hivi, inafunikwa hivyo hivyo. Kwa mwanadamu anatakana awe na mazingatio, asikubali moyo wake ukafa, dead heart, moyo umekufa. Na moyo umekufa, utakuta kwamba umesikia mtu amekufa hata hushtuki. Umesikia habari ya kifo, lakini moyo wako haujatikisika, moyo umekufa. Unasikia Qur'an, moyo wako hautetemeki, moyo umekufa. Unamwona mwenzako anapata tabu, Muislamu mwenzako, hata husikitiki. Unapita kama makaburini ni kama mahali pa kawaida, basi jua moyo wako umekufa. Moyo wa pili ni moyo wenye maradhi, unapigana katikati ya kuwa mwema na kuwa mbaya, mara unaswali, mara huswali, mara unafunga, mara inakuwa balaa, huwezi tena kufunga. Moyo wenye maradhi, mara unasengenya, mara unafanya hivi, yani unajaribu, uko katikati. Na moyo mzuri ni ule moyo ambao una salama, na huo ndio mwenzo. Kwa hivyo hii mioyo mitatu imelingana na nafsi tatu. Wanadamu wamewekewa katika Qur'an nafsi zilizotajwa ni tatu. Kuna nafsi moja inaitwa an-nafsi al-amara bisu. Hii ni ile nafsi ambayo kawaida yake, desturi yake huwa inaamrisha watu wafanye maovu. Yani nafsi yenye matamanio mengi ya dunia, hubu dunia, yani inapenda mambo ya kidunia. Nafsi kama hii ikiona kitu kizuri cha mtu inafanya moyo wako unatamani mpaka unamhusudu yule mtu. Ukimwona mtu amepata maendeleo, wewe unasikia uchungu, unasikia uchungu. Ukiona mtu anafanya mabadiliko katika maisha yako, unamsema vibaya. Ya nafsi al-amara bisu, ina matamanio ya vileo, Unatamani uraibu, unatamani zina. Hii an-nafsi al-amara, an-nafsi al-amara bisu. Nafsi ya pili ni an-nafsi lawama. Hii ni kama moyo ulio na maradhi, alafu unapigana nifanye nisifanye. Kwa mfano, mmoja wetu akaenda chooni hapa, alafu akakuta mtu amevua pete yake ya dhahabu akaiweka chooni, labda alikuwa akifanya udhu. Kwa hivyo an-nafsi al-amara bisu itakwambia ichukue, hakuna mtu anayekuona, si utaificha, si unaenda kwa sonara ukabadilisha, hata akikuona atakuwa amebadilika. Anafsi lawama itaingia katikati ikwambie, lakini anaweza kukuona, lakini unaweza kushikwa, inaweza kusababishia matatizo. Sasa ikiwa ni mtu ambao unafikiria kabla hujafanya, unafikiria kabla hujachukua, anafsi lawama itafanya kazi yake, alafu itasukuma ile fikra katika nafsi mutmain, nafsi ambayo imesalimika, na hutafanya lile jambo bovu. Na ndio maana moja katika silaha ya kujikinga na maovu katika maisha yetu ni kudelay gratification, yani kuchelewesha matekelezo. Ukiwa na matamanio ya kitu, jicheleweshe kutekeleza kile kitu. Na hii mara nyingine inaeleweka zaidi ukiingia dukani, kila kitu unataka kununua, lakini kwa mfano ukasema nitakuja kununua kesho, kesho ukienda hutanunua, utagundua kwamba kile kitu unacho nyumbani hakitakusaidia. Lakini ukinunua pale pale, moyo ukikwambia nunua, utanunua. Ukifika nyumbani, nimenunua seti ya vikombe, kumbe seti hii ninayo nyumbani, umepoteza pesa zako. Nanunua kitambara hichi, kumbe nilikuwa nacho. Sasa ukiwa wataka kuuweza moyo, ukikwambia fanya kitu, chelewesha, chelewesha. Ukichelewesha kwa nini? Kwa sababu kutoka nafsi lawama, nafsi al-amara bisu, mpaka nafsi lawama, nafsi al-mutmain, inachukua msururu wa fikra. Inapitia wapi fikra kama hiyo? Inapitika katika ubongo. An-nafsi al-amara bisu katika saikolojia ni id, yani ni mahali ambapo mpata neno idiot, kwamba mtu anakuambia wewe mpumbavu. Mtu akikwambia wewe mpumbavu ni kwamba wewe hufikirii, unafanya tu mambo vile yanavyokuja katika maisha yako. Sasa ikiwa utachelewesha, ile fikra itasukumwa katikati ya ubongo. Katikati ya ubongo kuna sehemu inaitwa ego. Ego ni sehemu ambayo huwa inachambua zuri baya, zuri baya, zuri baya, zuri baya. Ukiipatia nafsi, ukiipatia nafasi ya kufikiria zaidi, inasukuma katika sehemu ya mwisho ya ubongo, na hii ndio nafsi inaitwa super ego. Yani ikifika fikra ikifika hapa, huwa kila siku ni fikra nzuri. Sasa saikolojia ya Kiislamu na saikolojia ya Kimagharibi, an-nafsi al-amara bisu id, an-nafsi al-lawama ego, an-nafsi mutmain super ego. Kwa mwanadamu anatakikana, na ndio maana kufikiria ni katika ibada Mwenyezi Mungu amezizungumzia sana katika Qur'an. Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at. Wewe ufikirie, fadhakkir in nafa'tu dhikra tanfa'u al-mu'minin. Fikiria. Kule kufikiria kunakupa wewe njia ya kupitisha ile fikra mbovu ikasafika, mwisho ikakuwa fikra nzuri. Ni mfano wa kuweka mchanga, mawe, sufi, mawe. Ukitia maji machafu ikipita katika hizi sehemu, mwisho inakuwa maji masafi. Na wewe ukiwa na fikra yoyote hata mbaya, ukiipa muda, ipe muda. Usiwe mwepesi wa kuchukua uamuzi, kwa sababu wepesi wa kufanya uamuzi mara nyingine unaweza kukufanya ukawa katika maamuzi mbaya. Kwa hivyo ndugu zangu, kuwa Muislamu ni kuwa na uangalifu katika fikra zako. Ndugu zangu, dada zangu, kuwa Muislamu ni kuwa mwangalifu katika hisia zako. Dada zangu, kuwa Muislamu ni kuwa mwangalifu katika vitendo vyako. Dada zangu, kuwa Muislamu ni kuwa mwangalifu na vile unavyozungumza. Dada zangu, kuwa Muislamu ni kuwa mwangalifu ya vile unavyotumia ulimi wako.
Yako. Dada zangu, kuwa Muislamu ni kuwa mwangalifu na tabia zako, kwa sababu watu wanakujua kutokamana na tabia zako. Dada zangu, kuwa mwangalifu, kuwa Muislamu ni kuwa mwangalifu na tabia zako na hulka zako na maingiliano yako na watu wengine. Kuwa Muislamu ni kujikinga usiwe mtu ambaye unasengenya wenzako. Kuwa Muislamu ni kuwa mtu ambaye unajiweka mbali na yale mambo yote ambayo ni ya haramu. Kuwa Muislamu, dada zangu, ni kuwa na haya, alhayau ni imani, yani kuwa na tahayuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na tahayuri mbele ya binadamu wenzako, kuwa na tahayuri mbele ya watoto wako. Alhayau min aliman. Muislamu ni yule ambaye ana haya, na mtu akiwa na haya mara nyingine anaogopa kufanya maovu, kwa sababu anajua hata kama binadamu wengine hawamuoni, Allah yuamuona. Haya ni nguzo, ni ngao ya mwanadamu na maovu ambayo yako mbele yake. Kuwa Muislamu, dada zangu, ni kuwa mtu mwenye bidii kutafuta elimu kila upande. Mtume anasema hata kama China, nenda katafuta elimu. Elimu ndiyo kiegezo cha kuweza kujisimamia. Elimu ndiyo kiegezo cha kukutukuza. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, wale wenye elimu hawafanani kabisa, hawawi sawa kabisa na wale hawana elimu. Kwa hivyo Muislamu ni yule ambaye anaitikia ile filul amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akramu alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Iqra, talabu al-ilm faridha ala kulli muslim, na wengine wanasema muslim. Nakuta kwamba ni muhimu sana kwamba kujua Uislamu ni dini ya kitabu. Uislamu ni dini ya kitabu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika khutba yake ya mwisho alisema, mimi naondoka, mimi ni binadamu na malaika wa mauti huenda akinitembelea hivi karibuni, kwa hivyo inaweza kuwa mimi sitakuwa tena na nyinyi mwaka ujao. Katika mawanda ya Arafa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba zake, lakini naenda nikiwa na imani kwamba nimewaachia ngao mbili, mkizikamata vizuri, mkizifuata mafundisho yake, maisha yenu yatakuwa hayana taabu, mtakuwa hamna huzuni, mtakuwa hamna hofu. Na hii ni Qur'ani, kwa hivyo lazima usome. Huwezi kuisoma Qur'ani bila kusoma, na hadithi za Bwana Mtume Muhammad lazima usome. Kwa hivyo Muislamu ni yule ambaye anajitahidi kujielimisha, kwa sababu al-ilmu ndio inayojenga imani zaidi. Kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kumwogopa zaidi, ndio kumfuata zaidi. Kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kuwa na maisha mazuri zaidi. Ndugu zangu, dada zangu Waislamu, kuwa Muislamu ni kwamba kila siku unatakasa nia yako, al-amalu binniyat, kwamba kila siku kila unalolifanya unajiuliza, je, hili nalolifanya nalifanya kwa sababu gani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ama kwa binadamu wengine? Nafanya ria. Huku kwenda huku msikitini kusikiliza darsa, lengo langu ni nini? Al-amalu binniyat, intention plus action takes you to your destination, kwamba nia yako na vitendo vyako vikiungana vinakupeleka mwisho wake. Dada zangu Waislamu, hakika kuwa Muislamu ni kuwa mtu mwenye usafi wa hali ya juu. Alislamu nadhif fatanadhaf fa innahu la yadkhulu aljanna illa nadhif. Uislamu ni usafi, usafi wa libasi na nguo, hukutoa wasiwasi na mambo sisi kwa sisi, wacha wako ujasusi. Mambo sio hivyo rahisi, lazima tuwe adinasi na tuwe na wingi ukasi.
ili baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe njema na fursa. Kwa hiyo ile hali ya kwamba wewe unajiweka katika hali ya usafi, hata ukija hapa msikitini unahakikisha kwamba jasho langu halitamkera yule niliyekaa karibu na mimi. Hivi nilivyovaa hakutamkera yule ambaye atakuwa yuko karibu na mimi. Tabasamu yangu itajenga imani zetu na ndugu zetu. Muislamu ni yule ambaye kila siku anazingatia wakati. Wakati ukiichukulia sekunde yako vizuri, ukaitumia vizuri, dakika yako inahifadhika. Ukiitumia dakika yako vizuri, saa yako inahifadhika. Ukiitumia saa yako vizuri, siku yako inahifadhika. Ukitumia siku yako vizuri, wiki yako inahifadhika. Ukitumia wiki yako vizuri, mwezi wako unahifadhika. Ukitumia mwezi wako vizuri, mwaka wako unahifadhika. Ukiutumia mwaka wako vizuri, maisha yako yanahifadhika. Kwa sababu wakati tulionao katika dunia na maisha yetu hautoshi. Na bahati mbaya ama nzuri, Mwenyezi Mungu ajua zaidi, hakuna kati yetu anayejua safari yetu lini. Hakuna. Na hiyo lazima ikufanye wewe iwe unathamini kila dakika ya maisha yako, kwa sababu inaweza kuwa ndio ya mwisho. Kila sekunde ya maisha yako uwe ina invest katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hiyo inaweza kuwa ya mwisho. Ndugu zangu, dada zangu Waislamu, hakika Muislamu ni yule anayejali afya yake na matendo yake, hajiingizi katika uraibu ambao unaweza kumletea madhara na magonjwa na yakaharibu maisha yake. Muislamu ni yule ambaye anajitahidi katika uchumi wake ili asiombe, ili asitegemee watu wengine. Anafanya bidii. Mtume alikuwa kila asubuhi akimwomba Mwenyezi Mungu amwepushe na uvivu na ufukara, kwa sababu kuwa mtu fukara, kuwa mtu maskini, kuwa mtu ambaye unategemea watu wengine kuna kunyang'anya uhuru wako. Kwa hiyo Muislamu hakubali kuwa mnyonge, anafanya juhudi, anafanya bidii kutafuta riziki yake kwa halali. Anauza peremende, anauza kaimati, anauza uji, anauza mafuta mazuri, anauza, anatafuta halali. Mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Mkono unaotoa una nguvu kuliko mkono unaopokea. Kwa hivyo unafanya bidii, unafanya bidii. Na Mwenyezi Mungu anasema anayefanya bidii basi anamzidishia. Majitahada wajada, mwenye kujitahidi huwa anafuzu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuona una takwa alafu umetawakal, basi taufiki inakuwa rahisi. Kwa hivyo ni muhimu, Muislamu ni yule anayejipigania maisha yake, awe ni mtu wa kujitegemea. Muislamu ni yule mtu anayebeba majukumu yake, anajua mimi ni mama, watoto wangu, watoto wangu, watoto wangu, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Wengine wetu tutaingia motoni kwa sababu ya watoto wetu, na wema wote tulionao, watoto wetu waweza kuwa sababu ya sisi kuingia motoni. Wengine wetu tutaingia motoni kwa sababu ya waume zetu. Tutaingia motoni. Wewe umefanya ibada nyingi, umeswali swala nyingi, ukifika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia wewe ulikuwa uheshimu mume wako, ulikuwa unamfanya kama kitambara chako cha kufutia mkono, wewe hukulea watoto wako vizuri, kwa hivyo wewe si wa peponi. Hizo swala zako zote habaa manthura, zimefutwa zote. Sasa kubeba majukumu, kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Ukiwa na jukumu lolote libebe, libebe vile inavyotakikana. Mwenyezi Mungu anajua uzito ulionao, Mwenyezi Mungu anajua shida ulizonazo, Mwenyezi Mungu anajua taklifu ulizonazo. Lakini hiyo sio sababu kwamba wewe hutaki kujua mtoto wako ametoka kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 12, haujui alienda wapi, alifuatana na nani, akacheza na nani, akakula wapi, akafanya nini. Haujaenda hata shule hata siku moja kujua mtoto amefanya vizuri, amefanya mbaya. Haujaenda hata madrasa siku moja kuuliza mwalimu kama mtoto anasoma vizuri, asomi vizuri. Unaacha mtoto tu.
Na swala zako zote, lakini umeacha mtoto wako huria, binti yako huria. Mzee anakuja nyumbani, wewe uko kwa TikTok tu, hata habari hauna. Chakula iko jikoni, chakula iko wapi? Iko jikoni, iko jikoni. Mchuzi weka kwa moto, mbona mchuzi baridi? Weka kwa moto. Mbona room iko chafu? Kwani mimi mjakazi wako? Kwani mimi boy yako? So nakuta mambo mengine madogo madogo yanachangia huyo, naona maisha inakuwa mbaya hapa duniani na kesho akhira inakuwa mbaya zaidi. Muislamu ni mtu ambaye ana avoid kutumia social media kila wakati. Usikubali kutumiwa na social media, itumie lakini isikutumie. Sababu kama kuna kitu kinaharibu ibada zetu siku hizi ni social media. Unasikia muadhini maadhiniwa kwa sababu unaangalia kipindi fulani katika Netflix, TikTok, unasema nitaswali baadaye. Mwenyezi Mungu kuna swala mbili huwa anakupiga nazo uso, anakurudishia wakati ule unaswali. Swala ambayo umeichelewesha bila sababu na swala ambayo umeswali kwa sababu ya watu wengine, si kwa sababu ya Allah. Mwenyezi Mungu anakupiga nayo ya uso, anakurudishia mwenyewe, hataki swala hiyo. Ulisikia muadhini ukasema wacha kwanza nimalize hii kipindi yangu ya television alafu ndio nitaswali. Allah anasema hii swala yako sitaki, chukua mwenyewe. Social media. Muislamu ni mtu ambaye anatimiza kila hukumu ya Uislamu Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoiweka. Muislamu ni mtu ambaye anazingatia haki za watu wengine, haki ya jirani, haki ya ndugu, haki ya mzazi, haki ya mtoto, haki ya mwalimu, haki ya paka, haki ya panya. Kila unahakikisha unafanya mambo kulingana na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu ni mtu ambaye anaangalia mazingira yake vizuri, sio kufagia nyumba yako alafu nje nyasi zimejaa, nyoka anaweza kaa hapo, chupa mbovu inakaa hapo, kwa hivyo umbu inaweza kukua hapo, makaratasi imezunguka nyumba yako yote, choo hata huwezi ingia mguu. Muislamu ni lazima atizame mazingira yake. Muislamu ni mtu ambaye anachagua nani anakuwa rafiki yake, sababu rafiki yako ndio kioo chako. Nani unakuwa karibu na yeye? Sema nionyeshe rafiki yako na mimi nitakwambia wewe ni mtu aina gani. Muislamu, dada zangu, ni mtu ambaye anarekebisha wenzake kwa njia ya hikma wal mawaidhatil hasana. Sio umekuja hapa msikitini alafu ukaona mwingine labda hajakaa vizuri, anasinzia sinzia, alafu ukitoka unaanza kumsengenya. Sasa ya nini kuja? Angalia yeye darasa yote amelala tu. Hii tabia gani? Siwe mwambie mwenyewe kwamba dadangu wewe, jana nakuona ulikuwa walalalala, ugonjwa wewe. Udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Tuelezane lakini kwa lugha nzuri na hikma nzuri. Muislamu ni yule ambaye analinda desturi na mila zake, moral values, mapambo yake ya kiakhlaq. Muislamu ni yule ambaye anajikumbusha kwamba kila mahali alipo Allah Subhanahu wa Ta'ala pia yupo. Kwa hivyo kuwa na kalbu salim, lazima tuache haya mambo 20 kuanzia leo. Mko tayari kuyasikia? Na nikiyasoma mtayaacha. Ukiacha haya mambo 20 kuanzia leo, basi wewe hesabu kwamba unaenda peponi. Kwanza unaacha dhambi, kila lililo na dhambi kando, kuanzia leo kando. Dhambi sema kando, dhambi sema kando, dhambi. Shukran. Ya pili, excuses. Yani hautakuwa mtu wa kutoa sababu nyingi kwa nini ufanye ibada zako. Utafanya ibada zako bila kutoa sababu. Hutatafuta sababu ya kutofanya ibada. Utaifanya ibada yako kwa wakati. Inna salata kanat anil mu'minina kitaban mawquta, hakika swala tumewawekea wale wanaoamini kwa nyakati zake fulani. Kwa hivyo no excuse. Ya tatu, Kuanzia leo kama huwezi kuacha kabisa kabisa, punguza kusikiza wimbo. Inaua roho zetu. Inaua roho zetu. Kwa hivyo unapunguza entertainment na unafikiria education zaidi. Ya nne, kujishuku. Utapunguza shaka na utafanya ibada zako kwa kujua bila ya kuwa na shaka. Ya tano, utaacha tabia ndogo ndogo ambazo zinachafua swala yako, zinachafua ibada zako. Utaacha mambo kama hayo. Hutakuwa yule mtu ambaye unateka maji kwa kidaba, kwa kidebe kidogo, alafu unateka katika birika na birika pia ina tundu. Ile chombo unatumia kuteka maji ni kidogo, na birika unayotia ile maji pia ina tundu. Sasa unafanya ibada, lakini ibada zako zinachafuliwa na tabia zako. Unaswali vizuri mashallah mpaka sunna, lakini huwezi kuacha kusengenya. Huwezi. Ukisema salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum, umejua fulani fulani. Sasa hivi unaswali sasa hivi. Umesoma Qur'an, Yasin wal Qur'an al-Hakim. Mtu anakuja, kuna umbea nataka kukupatia. Ngoja nimalize hii aya moja. Aya kufunga Qur'an. Umejua fulani kaachwa. Kaachwa, tena kaachwa. Nini ameachwa huyu? Sasa wewe ulikuwa unasoma Qur'an sasa hivi. Sasa inakuwa ni kitu ambacho inaharibu zile ibada zako. Ya sita, usiwe muoga wa kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Usiwe muoga. Muislamu si muoga. Usiwe muoga. Mimi niko na 1000 tu, nitaanza biashara gani? Unaweza kuanza biashara kwa 1000. Mimi sijui mtu nitaenda wapi, unaweza kujua watu ukitaka. Mimi sijasoma, nitafanya nini? Nenda kwa mwalimu akusomeshe. Usiwe na uoga wa kuchukua hatua ya kubadilisha maisha yako. Usiwe ni mwenye kupoteza wakati. Kuna wakati utakuwa unautafuta ule wakati na wakati haupo tena. Usicheleweshe mazuri, yafanye haraka haraka. Ukiyachelewesha mazuri ni kama ambayo hujayafanya. Usijizungumzie mazungumzo mabaya katika maisha yako. Usiseme mimi ni mtu mbaya, mimi hata sina elimu, mimi hata sijui. Usizungumze hivyo. Omba Allah, Mwenyezi Mungu nielimishe na mimi. Mwenyezi Mungu nimeanza kusoma, fanya rahisi kusoma kwangu. Mwenyezi Mungu nimeanza biashara ndogo ndogo, tia baraka ndani yake. Mwenyezi Mungu nimeolewa, fanya huyu bwana nipende mimi tu, akuwe kipofu asione mwingine, aone mimi tu peke yangu. Huwa mnasoma hiyo dua? Wangapi wanasoma hiyo dua? Ya Allah, fanya huyu bwana akuwe kipofu kabisa, asione mtu mwingine, aone mimi peke yangu. Allah atatikia dua kama hiyo. Watoto wangu wakuwe wadhi katika macho yangu. Unaomba dua, unazungumza mambo ambayo ni mazuri, sio mambo mabaya. Kama uko na uhusiano mchafu wa zina, kuanzia leo sema khalas, finish, kwish. Fika, enda mwambie, mimi kuanzia leo mimi wali, mimi sasa nimetoka, sasa haiwezekani tena, hapa ndio mwisho. Hadha firaq baina wa baina, imeishi. Acha uhusiano wote ambao sio halali, ambao ni wa haramu. Usiwe ni mwenye kupuza swala zako na ibada zako. Huu ni mwezi wa Rajab, ndio mwezi Mtume alifunga sana. Kwa hivyo na wewe kesho Jumatatu jaribu, Alhamisi jaribu, jaribu, zoesha tumbo. Ramadhani inakuja. Nikisema Ramadhani inakuja, naona watu wengine wamekunja uso. Inakuja, upende usipende, imekuja, imefika. Kula halas. Sasa afadhali wanasema prior preparation inakupatia nguvu zaidi. Dadangu Muislamu, usijaribu kufurahisha binadamu. Binadamu huwezi kuwafurahisha, furahisha Mungu. Usifanye bidii kumfurahisha mwanadamu mwenzako, huwezi. Wewe fanya bidii kufurahisha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine ukiwa unamfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, binadamu wazuri watafurahika, wabaya watakasirika, lakini wazuri watafurahika. Usiwe ni mwenye kukashifu watu wengine, hasa watoto wa watu wengine. Usikashifu watoto wa watu wengine. Hiyo ina hapa hapa duniani, sio unakashifu watoto wa watu, Mungu anakuchapa kibati na watoto wako. Kwa hivyo ukiona mtoto wako amepotea, muombe Mungu.
Usizungumze vibaya juu ya watoto wa watu wengine. Kama huwezi kumrekebisha, muombe Mungu. Ukizungumza vibaya juu ya watoto wa watu wengine, Mungu anakupatia kibati cha watoto wako. Toka katika starehe ya ibada yako, usiseme umetosheka. Hakuna ibada ya kutosheka, ongeza zaidi na zaidi. Toka. Moja ya vitu ambavyo vinamuua mwanadamu hata kama yuko hai ni kutosheka. Usitosheke kwa mazuri unayoyafanya, fanya zaidi. Usiwe na wasiwasi juu ya wale watu wanayozungumza kuhusu wewe, hiyo si shida yako, kwa sababu kama ni kuzungumzwa, alizungumzwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kama ni kuchukiwa, kwanza alichukiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kama ni kutukanwa, alitukanwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo maneno ya watu wengine yasikutie dhiki, yaache tu yapite, uendelea kuwa mtu mzuri. Usiache kukumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, mkumbuke kila wakati. Fadhkuruni adhkurukum. Usiwe na chuki na mtu yoyote. Ukichukia mtu, wewe ndio unaumia kuliko yule anayemchukia. Ukimchukia mtu ni kama wewe unakunywa sumu alafu unatarajia yule mtu mwingine afe, utakufa wewe. Kwanza yule mtu mwingine anaweza kuwa hata hajui kama wewe umchukia. Kila ukimwona roho inapasuka for no reason, unaumia. Wewe ndio utapata stress, wewe ndio utapata ulcers, na wewe unayemchukia hata habari hana. Kwa hivyo kila siku jifundishe kusamehe watu waliokukosea. Usiingie katika majadiliano marefu na watu, kwa sababu huenda ukashinda katika majadiliano lakini ukakosa urafiki wa yule mtu ama udugu wa yule mtu. Kwa hivyo usiwe na tabia ya kutaka kujadiliana na watu sana, dada zako, ndugu zako, rafiki zako, jirani zako. Ukiona mtu analeta mjadala mwingi sana, simamisha. So unaweza kushinda mjadala lakini ukakosa udugu, ukakosa urafiki. Hakikisha kwamba maisha yako ya dunia ni maisha yaliyojengwa na lengo. Ishi kwa malengo, ishi kwa malengo. Na kumbuka kwamba kila siku ni lazima ujitahidi kuwa mtu wa furaha na usiwe mtu ambaye unalalamika kila wakati. Na kama ni lazima ulalamike, basi mlalamikie Allah subhanahu wa ta'ala, usilalamikie binadamu mwenzako. 20% hata hawajali, hata ukiwaambia. Na wengine wana furaha kwamba wewe una shida. Ukiambia watu wewe una shida, 80% wana raha kwamba wewe una shida, wewe ni mgonjwa. Kwa hivyo mambo yako na maisha yako yawekee mwenyewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait wa barik lana fima atait wa qina rabbana sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk fa innahu la ya'izzu man adait wa la yadhillu man walait tabarakta rabbana wa tawallait falakal hamdu ala ma qadait wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalam.